Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa ndani ya klabu ya Yanga. Leo kimefanyika kikao kizito na mambo makubwa matatu yameweza kujadiliwa. Ile ndoto kubwa ambayo wananchi walikuwa naiota siku zote, tunaweza kusema kwa asilimia zaidi ya 99.99 tayari jambo lao linakwenda kukamilika. Eh bwana, yako hapa mambo tayari tumekwisha yaandaa ndani ya Data Sports. Tunakwenda kumsikiliza Ali Kamwe kwa makini zaidi ya yale mambo ambayo yamejadiliwa leo na kukubaliwa. Kukumbuka leo kikao kilikuwa ni cha makubaliano ya pande mbili kati ya klabu ya Yanga pamoja na mzabuni aliyeshinda tenda ya ujenzi wa klabu ya Yanga kwa maana ya GSM Group Tanzania. Leo wameweza kuweka kila kitu sawa na siku ya Ijumaa wanakwenda kutia saini. Furaha iliyoje wananchi na nyie, pengine misimu michache ijayo kama sio msimu ujao, kama alivyosema afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, mtakwenda kucheza mechi zenu kwenye kiwanda chenu, kwenye kiwanja, nimesema kiwanda, kiwanja cha nyumbani bwana. Wananchi hapo vipi? Langu jina ni Alois Sagara, niko na Florence Lenatus. Taarifa njema ambayo natamani kwanza nikujuze kabla tujaenda kwa wananchi, natoka Yas wakishirikiana na Data Sports wanakuletea ruta safi, ruta zenye kasi ya 5G ambazo zinakupatia fursa ya kuunganisha watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Ruta ambayo unaipata kwa shilingi 250,000 na unalipia kifurushi kuanzia 70,000 kwa maana ya package bundle na kuendelea kulingana na matumizi yako. Nambari za simu zinapita hapo chini, tupigie au njoo Ubungo External kama uko karibu hapa jijini Dar es Salaam, tukukabidhi ruta safi kutoka Yas, lakini pia wanashirikiana na Data Sports kama nilivyokueleza hapo awali. Florence Lenatus, leo wananchi walikuwa na jambo lao limekutanisha pande mbili, kwa maana klabu ya Yanga na mzabuni aliyeshinda tenda GSM Group wameweza kuweka mambo yote sawa. Mambo makubwa matatu tuko nayo hapa. Mtazamaji wa Data Sports atakwenda kumsikiliza Ali Kamwe. Sisi tukirejea hapa tutakuja kuanza kugusa moja baada ya jingine. Au unatamani kutia neno kabla ya kumsikiliza Ali Shabani?
Hapana, hapana.
Basi tumsikilize kwanza Ali Shabani Kamwe.
Yeah.
Tukirejea hapa tutakuja kuanza kugusa jambo moja hadi jambo jingine, haswa kwenye mambo makubwa matatu ambayo wameweza kuyazungumza na kukubaliana leo kwenye kikao ambacho kimefanyika. Huyu hapa Ali Shabani Kamwe.
Leo tumekutana sasa kwenye kikao ambacho ni kikao cha mwisho. Kikao cha mwisho kati ya uongozi wa Yanga na mshindi wa tenda ya kujenga uwanja kwa maana ya GSM Tanzania. Kikao cha mwisho kwa sababu ndio kikao cha makubaliano. Kikao cha makubaliano, namna gani sasa pande hizi mbili zinashirikiana kuanzia kwenye umiliki wa huo uwanja, cost zitakuwaje, uwanja unaanza lini kujengwa. Kwa kila kitu kimekamilishwa leo.
Huyo ni Ali Shabani Kamwe. Ukimsikiliza hapo kuna mambo makubwa matatu ambayo ameyataja ambayo leo kwenye kikao wamekubaliana pande zote mbili. Kwanza unasikia ni nani atakuwa mmiliki wa uwanja. Kitu kingine ni gharama za ujenzi wenyewe, lakini jambo jingine la tatu, ujenzi unaanza lini? Pengine hayo pia ni maswali makubwa ambayo mwananchi ulikuwa unajiuliza bwana, ndio kikao kimefanyika, lakini je, kimejadiliwa nini leo? Wamekubaliana nini? Sasa kati ya mambo ambayo wamekubaliana leo ni hayo mambo matatu ambayo tumekuletea na umemsikiliza hapo kwa uzuri zaidi Ali Shabani Kamwe. Florence Lenatus, tumemsikiliza Ali Shabani Kamwe. Swali ambalo pengine mwananchi saizi anajiuliza, umiliki wa uwanja. Nani ambaye atakwenda kuumiliki uwanja?
Hivyo hawajalielezea hilo eh?
Yes, bado sasa hiyo nadhani iko kwenye contract ambayo inakuja kusainiwa siku ya Ijumaa. Wamesema itakuwa ni hafla kubwa ambayo sisi wadau wa soka, sisi waandishi wa habari za michezo tutaalikwa kwenda kushuhudia tukio la kihistoria ambalo linakwenda kuifanya klabu ya Yanga kuwa klabu kuungana na vilabu vingine nchini Tanzania ambavyo vinamiliki viwanja vyao vya nyumbani kama JKT Tanzania, KMC Football Club, Azam Football Club pamoja na Fountain Gate pia.
Kwa inaenda inawezekana ikaenda ikaitwa GSM Stadium.
GSM Stadium.
Inawezekana pia ikaitwa hivyo.
Kuna mwanangu mmoja aliniambia itwe 5G Stadium.
Sababu kwenye hiyo issue imekaa sana kisheria na issue ambayo imekaa sana kimakubaliano.
Yes, yeah.
Kwa hiyo ni moja ya jambo ambalo pengine haliwezi kuwekwa hadharani mapema sana, lakini kwa ambavyo mimi naamini, mfano uwanja wa CCM I mean ile uwanja wa Singida ule umejengwa kwa msaada mkubwa sana wa kampuni hiyo ya Airtel.
Yeah. Airtel Stadium. Yes.
Kwa hiyo sehemu ya makubaliano yao ni kwamba wanakuwa na haki ya jina maana naming rights, kwa maana uwanja unakuwa unaitwa Airtel Stadium.
Naming rights. Yeah. Stadium.
Kwa hiyo ukiangalia hata kwa Young Africans hawa ambao wanaenda kujenga uwanja ni ambao wamepewa tenda.
Kwa maana ya GSM Group.
Ehe, maana GSM. Sio kwamba wamefadhili, hapana. Kwa ambavyo mimi naelewa, lakini ni watu ambao wameshinda hiyo tenda ya ujenzi wa uwanja.
Yeah. Tenda ya ujenzi.
It means kulikuwa na kampuni ambazo pengine zingeweza kushiriki katika ujenzi huo wa uwanja. Lakini tufanye kama betting sasa. Kwangu mimi ambavyo naweza nikaamini nikasema inawezekana yani vyovyote itakavyokuwa, lakini kwenye hilo jina la uwanja unaokuja kutajwa na Young Africans, jina la GSM linaweza lisikosekane ndani ya uwanja huo.
Yeah. Yeah. Yes.
Kama ambavyo upande wa pili walivyotengeneza uwanja ule wa mazoezi kule ukaitwa Mo, sio naelewa vizuri, yani kwa sababu msaada mkubwa wa uwanja mpaka umekuwa pale ni kutokana na tajiri mwenyewe ambaye ni Mo.
Mo Arena. Yeah. Mohamed Dewji.
Ila ni muda mrefu Young Africans ni ndoto ambayo mashabiki wengi pengine walikuwa wanaiota sana kuona timu yao inakuwa na uwanja, na pengine leo tunavyozungumza hivi Young Africans wangekuwa tayari wana uwanja, kusingekuwa na mambo mengine mengi mengi nje ya uwanja ambayo wengi tunafahamu.
Ndio. Yeah.
Ila kiuhalisia pia ni kuwa umefika wakati na wao kuwaona wanamiliki uwanja wao, si ndio?
Uwanja. Yes.
Kitu ambacho pengine inaweza ikawa ni influence kutoka upande wa pili, nao pia wakaangalia namna gani ambavyo wanaweza na wenyewe wakapambana kukamilisha jambo lao.
Kamilisha jambo lao pia la uwanja.
Nchini Uingereza hamna klabu ambayo inaruhusiwa kupanda ligi kuu pasipokuwa na kiwanja chake.
Hawataki hizi habari za kukodi bwana, nitatumia uwanja wa Manchester.
Yani hata kukodi ni kuwe na sababu maalum za kukodi, kwa sababu hata matengenezo ya uwanja ni ripoti ambayo inapaswa kuwasilishwa kwenda katika chama cha soka cha nchini Uingereza na utolewe muda ambaye yani mpitishiwe kwamba bwana, kuanzia mwezi fulani mpaka mwezi fulani uwanja wa Brighton utakuwa kwenye matengenezo fulani ambayo itawalazimu kushift kutoka hapo kwenda katika kiwanja kingine, kwa sababu kwenda kutumia kiwanja cha timu nyingine kuna mvurugano wa ratiba ambao unaenda kubadilisha.
Yes. Yeah. Kingine. Yes.
Inawezekana game yako wewe Brighton itakiwa icheze saa 10 kamili, alafu Crystal Palace acheze saa 11. Kwa hiyo italazimisha EFA kwa maana ya ligi kuu ya nchini Uingereza watafute tena muda mwingine wa kupanga game ya Crystal Palace ili wewe upate muda wa kucheza game yako.
Yes.
Sasa kwa Tanzania, kwa Simba na Young Africans na timu zingine ambazo zimekuwa hazina viwanja, imekuwa ni jambo la kawaida. Though huwa tunaaminishwa kwamba timu mpaka ipande ligi kuu kwa Tanzania mpaka iwe na kiwanja chake.
Ndio. Yeah.
Lakini swali ambalo unaweza ukauliza, mbona Simba na Yanga hawana kiwanja toka washiriki ligi kuu ya Tanzania, toka mfanye maboresho ya hizo kanuni mpaka kizazi na kizazi, leo tupo kizazi kingine, bado timu kama Yanga na Simba hawana kiwanja.
Viwanja vyao.
Ila ni kitu ambacho tumekuwa tunaona kama ni kawaida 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 kwa sababu pia ya ukubwa na mambo mengine, lakini lazima inafika muda wanakuambia sio lazima mpaka ufukuzwe, ila ni lazima ufike muda ujue kwamba huu ni wakati wangu ambao na mimi napaswa niwe na cha kwangu.
Kwangu pia.
Of course ndicho ambacho Young Africans unaona wanaenda kukifanya. Na nakumbuka maneno fulani ambayo aliyaongea afisa habari wa Young Africans, alikuwa ni Ally Kamwe, akasema mpaka mwisho wa msimu ujao, yani mechi za mwisho wa msimu ujao Yanga atakuwa anazicheza katika kiwanja chake.
Yes. Yeah.
Sikumbuki aliongea kwenye media gani. Ila na wiki iliyopita akasema Yanga atakuwa anacheza katika uwanja wake wa nyumbani.
Alifanya wiki iliyopita media moja kubwa sana. Yes, yeah. Uwanja wake wa nyumbani.
Kwa hiyo tuna expect kuona Young Africans ambayo msimu ujao mwishoni, maana 2020 hii ni 2025 26, 26 27, Yanga atakuwa katika kiwanja chake cha nyumbani.
26, 27. Cha nyumbani.
Kwa hiyo tukizungumza 2027 28, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, tunazungumza kumuona Yanga ambaye anakuwa anacheza game zake za nyumbani.
Nyumbani.
Si ndio kama hivyo?
Yes.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kupongeza, ni maendeleo makubwa sana.
Yes.
Yaani kama wewe leo ulikuwa hauna nguo, kesho unanunua nguo yako ambayo zamani ulikuwa unaazima, hayo ni maendeleo.
Makubwa. Na kwenye tukirudi kwenye ni jambo la kihistoria, pengine mimi nitabakia hapo kama ulivyochangia wewe pia kwa upande wako. Ni jambo ambalo ni project ambayo ilikuwa inatumiwa kama vile tunasema kisiasa. Watu wanavizia, ukikaribia kwenye uchaguzi mtu anakuja na ajenda yake. Nazungumza viongozi ndani ya timu, maana pia wanachaguliwa na wanachama. Anakuja anasema, bwana, mimi mkinichagua nitajenga uwanja wa timu, nitahakikisha timu inakuwa na kiwanja chake cha nyumbani. Tena kuna wengine mpaka hii michoro walikuwa na introduce ilikuwepo kwa watu walikuwa wanaleta utani upande wa pili, bwana nyewe mnamiliki kiwanja cha 3D, kwa maana ile muonekano wa picha 3D kwamba ili VIP huku ni mzunguko, huku ni wapi, sijui unanielewa, wamechora kila kitu kiko vizuri. Kwa Ally Kamwe anasema wananchi saizi wana haki ya kujinasibu kwa sababu na wana haki pia ya kutoa mawazo tofauti tofauti kwamba pengine inatumika kisiasa, kwa sababu anasema ni Ni kitu ambacho miaka mingi kimekuwa kikitumiwa na viongozi ambao wanataka kuiongoza klabu ya Young Africans kujipatia nafasi ya kuketi kwenye nafasi fulani ndani ya klabu. Kwa hiyo akaona ni swala ambalo lipo kisiasa zaidi, ila anasema saizi hakuna siasa bali ni utekelezaji, mpaka unaona kwamba wameshafikia kwenye makubaliano kiasi gani kitatumika kwa maana ya gharama, watajenga uwanja wa aina gani kwa maana ya designing, lakini pia kitu kama ambao tumekijadili hapa kuhusu naming right kwamba mmiliki wa kiwanja atakuwa ni nani, ni vitu ambavyo tayari wamekwisha kubaliana. Na jambo kubwa zaidi ambalo linaaminisha watu kwamba hili jambo almost linakwenda kufanyika kwa asilimia 99.99 na kuendelea ni kwa sababu ya kuja kusaini contract, zoezi ambalo wamesema pengine taarifa ingetoka leo leo, sijui unanielewa, lakini wanasema kwa sababu kesho timu ina mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji, wameona wapishe kwanza mchezo ufanyike and then Ijumaa ndio yeye inakuja kufanyika tukio kubwa la kusainishana mikataba pande mbili kati ya GSM Group Tanzania na klabu ya Yanga. Kwa hii inakwenda kutimia na ni jambo zuri zaidi. Unajua ilikuwa haipendezi Florence, unatazama wakongwe kama Simba, tunasema ni vilabu vikongwe kwa sababu Yanga 1935, Simba 1936, mpaka sasa havina viwanja vyao vya nyumbani, wamekuwa ni watu wa kuhama na kukodi. Leo hii Simba alikuwa Meja Jenerali Isamuhyo anatoka sababu inatajwa ni pitch, anarudi KMC, sijui unanielewa. Yanga alikuwa pale KMC, you never know, anaweza akaondoka akamkimbia Simba. Kuna tetesi nimezisikia Yanga ana mpango wa kwenda CCM Kirumba, lakini Yanga angekuwa na uwanja wake, Simba ingekuwa ngumu kutoka huko alikotoka Meja Jenerali akaenda kuomba kutumia uwanja wa Yanga, sijui unanielewa. Sasa inakuwa ni vyema zaidi hizi timu kubwa ambazo tunasema ni timu kubwa, ndio image ya soka letu la Tanzania, kuwa na vitu vyao, kwa sababu ni timu ambazo zinatuwakilisha kimataifa, lakini pia wakiwa na viwanja vyao. Florence, leo tunasema baadhi, let's say msimu bado unaendelea, sasa wako hatua ya finali ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Kuna baadhi ya vilabu ukitazama ambavyo vilabu vyetu vinakwenda kupambana nao, tunasema hawa kwa quality hatuwawezi. Pesa wanatoa wapi? Pesa wanatoa huku kwenye viwanja, sijui unanielewa. Pesa wana generate kwenye jezi. Sasa Tanzania pia tunategemea gate collection kama chanzo kikuu cha klabu kujitengenezea mapato. Sasa ndio wanajitengenezea mapato, lakini kunakuwa na mzunguko mrefu sana mpaka wewe unakuja kumiliki hiyo pesa, inakuwa ni pesa ambayo ni ndogo. Lakini ukimiliki uwanja wako binafsi, kuna baadhi ya cost ambazo zinakuwa zinapungua, kwa hiyo utakuwa unapata profit kubwa we kama mmiliki wa uwanja. Florence, pengine tutoke huko twende tuangazie nani kwa maana ya designing. Walisema watajenga uwanja ambao ni hybrid kwa maana ya mchanganyiko wa nyasi bandia pamoja na nyasi asilia, lakini pia eneo ambalo wanakwenda kujenga uwanja kwa maana ya Jangwani ni eneo ambalo mwanzoni
Ni kama ni Amaan Complex nadhani.
na capacity au pitch ya yes, hybrid, kama pia Chamazi sio hybrid, full nani artificial.
Hybrid, yeah. Ile ni full nani artificial.
Okay. Sasa twende tukaangazie pia ili eneo la kwamba tayari tumeshapewa utaratibu mambo yalipofikia mpaka hivi sasa. Tuangazie eneo la imetoka kidogo Florence. Nilikuwa nataka nigusie kuhusiana na yes, designing kwamba ni kiwanja kipi ambacho maana Ali Kamwe anazungumza anasema ni kiwanja kizuri zaidi kuwahi kutokea Afrika ukitoa uwanja wa taifa wa Morocco, nadhani Marrakesh, alikuwa anazungumzia Marrakesh. Ukitoa uwanja huo wa Yanga ambao utakwenda kujengwa ndio utakuwa uwanja mzuri zaidi. Pengine tumeshawahi kutazama viwanja mbalimbali, vingine tumefika tumeshuhudia, unatamani wewe binafsi ushuhudie uwanja wa aina gani? Kwa sababu saizi tulipo na tunakuelekea tunalaumu pia kuna baadhi ya viwanja ambavyo vipo hapa nchini Tanzania tunasema vimepitwa na wakati. Yanga wanapaswa wajenge kiwanja kipi ambacho hata miaka 50 ijayo basi kitakuwa bado kiko kwenye standard ambazo zinahitajika.
Ujengaji wa kiwanja unatumia gharama kubwa sana, na pengine gharama hiyo ndio ambayo imewatumia muda mrefu mpaka leo wamefika hapa walipo, takriban miaka kuanzia 35 mpaka leo, miaka mingi sana, 80 na zaidi, si ndio?
Yes. Almost 80 plus. Yeah.
Pengine gharama ndicho ambacho walikuwa wakikaa wakiangalia, unaona kama vile ni kitu ambacho ni kigumu sana, hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Lakini baada ya kupata wafadhili na watu kutoka nje ambao wanaweza wakafund hiyo issue, wao wakaweza kufanikiwa, so wameingia sasa rasmi kwenye mchakato wa kutengeneza kiwanja. Kwa hiyo sisi Kama wanaume huwa tuna principle moja, tunasema unapoenda kununua kitu ambacho unajua kina gharama, basi nunua ambacho ni bora sana, ambacho utadumu nacho kwa muda mrefu, sababu wanaume sio watu wa kununua nunua sana vitu ovyo ovyo, mara kwa mara kama alivyo watoto wa kike.
Muda mrefu. Mara kwa mara,
Sasa hata kwa issue ya ujengaji wa uwanja ni lazima mjenge katika ubora ambao mnajua utaweza kuishi kwa muda mrefu sana.
Mrefu.
Yaani hata marekebisho ambayo yatakuwa yanahitajika kufanyika ni marekebisho machache mno, kwamba labda pichi kidogo imenani sababu ya kuchezewa sana na vitu kama hivyo, ila sio mtengeneze uwanja ambao mvua ikishanyesha tu ni shughuli.
Changamoto.
Kwa hiyo drainage system lazima iwe nzuri, yani uwanja ambao upo katika level inaweza kuhimili aina yoyote ile ya hewa, hali ya hewa, kwa maana ya kipindi cha mvua kama ulivyo uwanja wa New Amaan Complex, mchezo unachezwa vizuri tu.
Hali ya hewa.
Kipindi cha jua kali bado uwanja unaweza ukachezwa vizuri tu.
Ukatumika vizuri, ya.
Kwa hiyo mnaingia gharama kubwa sana kwenda kutengeneza kitu ambacho ni bora. Kwa hiyo lazima mtengeneze pia kitu ambacho ni bora na kinaweza kikawadumu kwa muda mrefu sana. So hata wakisema hybrid, wakitengeneza uwanja ambao unakuwa na ile picha ya hybrid, mchanganyiko wa artificial pamoja na natural grasses, ni kitu kizuri sana.
Mrefu, ya. Natural grasses.
Unajua mpaka wamefikiria kufanya hivyo.
Yeah.
So maamuzi labda ya mtu anaenda kujenga uwanja au rais wa Yanga au mashabiki wa Yanga au Ally Kamwe au mtu yoyote, ni kitu ambacho kimejadiliwa na wale viongozi wa Young Africans, sijui upande wa wanachama na watu wengine hawa wanajuana wenyewe, wamejiungamika kwa pamoja, wameona kitu ambacho ni kizuri zaidi ni hicho, kwa sababu taasisi kama Young Africans mimi huwa naamini ni moja ya taasisi ambayo inaongozwa na watu ambao akili zao zipo katika level ya juu sana katika kufikiri. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa sababu mnapaswa mjue kwamba hii sio taasisi ya mtu, ni taasisi ya watu.
Yeah.
Yani mkikosea hata kitu kimoja tu, hataongea mtu, wataongea watu.
Watu. Yeah.
Huwa ni tofauti kama na Azam, ndio maana nawaambia labda sababu nyingine ya Azam kutokuchukua ubingwa au ni kutokana na kwamba huku nje hawanaga pressure.
Yeah.
Si unajua juzi wamepoteza hapo, umesikia nani amelalamika zaidi ya sisi waandishi?
Nothing zaidi ya media.
Wachambuzi ndio watu tunawadis basi, ila mashabiki wametulia sana. Sasa hata kwa Young Africans kitu chochote ambacho wanakuwa wanakiamua, wanajua kwamba hichi tunaamua kwa ajili ya watu.
Ya watu, yeah.
Kwa hiyo hata ambacho wameamua kukifanya kwamba bwana tutatumia hii nani both artificial pamoja na hiyo natural grasses, basi ni kitu ambacho kimeamuliwa na viongozi wengi wa Young Africans, kamati tendaji na wale wote ambao ndani ya Yanga ambao wameona hili ndilo ambalo ni bora zaidi kulingana na ukisasa wa mpira wa miguu upo vipi.
Ndio. Kwa maana kamati tendaji ile ya klabu ya Yanga ambayo ilichaguliwa, yeah. Okay. Bana, huyo ni Florence Lenatus, mimi ni Alois Sagara. Tumekupitisha kwenye mambo ambayo leo klabu ya Yanga alikubaliana, kwa maana Young Africans Sports Club pamoja na GSM Group Tanzania ambao ndio wazabuni walioshinda tenda ya ujenzi wa klabu ya Yanga. Na siku ya Ijumaa, kumbuka hii mwananchi, siku ya Ijumaa ndio tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika, ni la kusaini ule mkataba na kukabidhiana zile nyaraka. Kwa hiyo jambo linakwenda kuanza kazi muda si mrefu, uwanja unakwenda kuanza kujengwa ndani ya Yanga, pengine msimu unaofuata mwishoni mwishoni hivi au msimu wa mwaka 2027 28, wananchi wanaweza kuanza msimu wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Je, utaitwa vipi uwanja huo? Mwananchi pia natamani nione kwenye comment hapo jina ambalo unapendekeza, uitwe GSM Stadium au uitwe 5G Stadium, kama alivyoniambia jamaa wangu mmoja hivi shabiki wa Simba, akasema bwana, kama Yanga wanajenga kiwanja wauite 5G Stadium. Nikamwambia kwa nini? Akasema bwana, ndio vipigo vyake ambavyo anakuwa anagawa kwenye timu mbalimbali za ligi kuu. Bwana, nyuma kamera alikuwa ni Mr. Alpha. Tukutane tena siku nyingine ndani ya Data Sports. Bye bye.